Mjadala wa kufungwa kwa mtandao wa X nchini Tanzania leo umeshika sura mpya, ambapo leo katika mkutano wa waandishi wa habari amejitokeza Askofu Bendera na kueleza mtandao huo ambao umekuwa ukijihusisha na masuala ya ngono na kuhamasisha ngono ya jinsia moja ni bora ukafungwa nchini Tanzania, kwani mbali na kueneza ngono ya jinsia moja, mtandao huo umekuwa ukitumika kwa ajili ya kutukana na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo rais wa nchi hiyo pamoja na viongozi wa majeshi, viongozi wa serikali, wabunge na hata mawaziri. Hivyo Askofu Bendera amesema serikali inapaswa kuchukua hatua za haraka kuufunga mtandao huo pasipo kuchelea.
It is very essential kuliangalia jambo hili kwa makini. Sisi hatujakaa tu bure. Hao watu huyu baba ni kanoni na ni principal wa chuo chetu, angekuwa anaendelea kufundisha huko, na huyu mama ni mwalimu, amespecialize kwenye kufundisha watoto maadili. Mama kama huyu ataanza kutukana na vijana wadogo. Kama unavyoona vijana wengine, unakuta kijana kanapewa shilingi 200,000, kanamtukana rais, kanamtukana waziri mkuu, kanamtukana naibu waziri mkuu, kanamtukana mkuu wa majeshi. Kijana mdogo, kwa sababu sasa ameshaharibikiwa kisaikolojia, anafanywa vitu vya ukatili na wanaume wenzake. Kwa hiyo swala la yani masikio yashakufa, hayana dawa ya kutibu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, kwa unyenyekevu mkubwa, na wenzangu sijui watasema nini, lakini kwa unyenyekevu mkubwa sana, hii mitandao tufanye kama vile unavyoona gesi imelipuka, alafu unachukua taulo la maji unafunika, ili kusudi okay, kama wanazidi kuzunguka huko, mzee Mwaikembe kale ka binti wanaongea watu hawasikii, ndio mitandao inazidi kufunguliwa. Sasa tumeamua kutokeza magwiji wa dini kwamba mama funga, ili tuishi kwa amani na tuendelee kufurahia watoto wetu, tukiona wanakwenda shuleni wanarudi, alafu maisha yanaendelea.
Kwa hivyo kama nilivyosema, vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana, lakini nayo masikitiko makubwa sana wa chombo cha kimtandao kama vile mtandao wa X au uliokuwa Twitter, ambao sasa unaonekana kushabikia wazi wazi au kueneza wazi wazi elimu ya kwamba ngono na jinsia ya jinsiani, kuingiliana kwa jinsia moja, swala la ushoga na wanaume kuingiliana wenyewe kwa wenyewe limeonekana kama jambo linalotangazwa kabisa, linalotangazwa bila ya aibu ya aina yoyote. Kukumbusha kidini, jambo hilo limepata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo hilo linakiuka maumbile ya maadili ya watu, na hasa hata sisi kwetu maadili ya Mtanzania ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo kwanza ni waase nyie wanahabari, msieneze vitu vichafu namna hii mkaipoteza thamani ya kazi yenu kubwa mlionayo, badala ya kueneza elimu bora inayoweza kuwafaa wanadamu. Lakini pia niombe serikali kama inaweza kudhibiti rushwa, kama inaweza kudhibiti ugaidi, kama inaweza kudhibiti ubadhilifu wa mali, idhibiti pia mitandao inayoonyesha mambo ya X na mwingiliano wa mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume kwa mwanamke. Hili jambo ni msingi mkubwa sana, kwa sababu lina tatizo kubwa sana kwa maisha ya viumbe wa leo. Kama nilivyoeleza, mwanadamu maendeleo yake ni kuingiliana kimaumbile. Mwanamke akiingiliana na mwanamume ndio production ya mwanadamu mpya inakuja. Lakini pia jambo hilo linaleta ghadhabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad anasema katika mambo yanayosababisha ufakiri mkubwa ni mambo ya ulawiti. Wanaume kuingiliana wanaume kwa wanaume ni jambo linalosababisha umasikini mkubwa katika jamii baada ya kupata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali iko tayari kupokea laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Serikali iko tayari kupokea athari inayoweza kutokana na jambo hilo, Watanzania wote wakiacha shughuli kazi yao na wanaume kushughulika na wanaume wenzao? Serikali iko tayari kupambana na jambo la namna hiyo? Kama haiko tayari, itoe tamko la wazi juu ya jambo la namna hii, lakini inayo mamlaka na inayo nguvu ya kufungia mitandao ambayo inaeneza mambo yanayokiuka maadili ya Kitanzania, maadili ya kibinadamu, lakini pia kukiuka pia maumbile yaliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikuombeni ni waandishi wa habari, naamini na kazi yenu inasambaa kwa kiwango kikubwa sana. Ndiyo hasa ya mimi kukutana na ninyi kukupeni ujumbe huu na niwaoneshe masikitiko yangu kwa moja ya kazi mnayoifanya. Inaweza kuwa ni ninyi au ni wenzenu. Kuna mtandao wa X au ukiitwa Twitter zamani, umekuwa ni wakala mkubwa sana wa kueneza dhana hii iliyopata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu aulani mtandao huu wa X na wa Twitter, lakini pia auangamize Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi hizi ameziweka katika mamlaka mbalimbali, niombe serikali kupitia mamlaka zake na nguvu ilizonazo kuhakikisha jambo hili halifanikiwi wala halifanyiki sawasawa, na ikiwezekana kuifungia kabisa, kuondoa katika mitandao ambao vijana wetu, watoto wa kiume na wa kike wanaweza kushuhudia mambo haya. Tunajua makuzi ya kiakili humfanya mtoto atamani kuangalia kila anachokiona, lakini pia kila anachokiona mwanadamu kinawezekana kisiwe sahihi, na tufahamu kwamba sisi hivi tulivyo tupo kwa namna hivi tulivyo, sio kwa namna mambo yalivyo. Kwa hivyo lazima viongozi na serikali wafanye udhibiti wa kutosha juu ya maeneo yote ambayo yanaweza kuathiri maadili ya Watanzania, maadili ya mwanadamu, ili kutufanya tuishi tukiwa salama na tukitumikia maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa namna inayofaa. Tusikiuke kanuni za Mwenyezi Mungu alizoweka. Kukiuka kanuni ndio sababu ya maangamivu ya jamii na dunia kwa ujumla, kama ilivyotokea kwa Sodoma na Gomora. Nikuwashukuruni sana kwa msaada wenu, kwa kunisikiliza, lakini nikuombeni kulifikisha jambo hili kwa jamii bila ya kificho wala bila ya kuligeuza geuza kwa namna nilivyoelieleza. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Huo tunaona kwamba sisi kama viongozi wa dini tunajua tunagusa mahala ambapo watu wengi wanafadhili huko, lakini sisi sio kazi yetu. Sisi kama viongozi wa dini tunakemea kwa nguvu. Kija kanisani kwangu nitakemea, ukiwa uko sehemu yoyote ile nikipata nafasi nitakukemea tu, kwa sababu ndio kazi yetu kuweka maonyo na kuishauri serikali. Taifa kama taifa linaingiliwa na mambo mengi na wanapata kigugumizi. Hii mitandao ya Twitter, hii mitandao ya X, watu wanaendelea kuitazama tu. Swala la siasa huko sisi hatuwezi kuingilia sana, lakini unawezaje kuhamasisha ushoga kupitia mtandao? Na vijana wetu huko wadogo wanaozaliwa tunategemea wewe unaingia kwenye mitandao wanafurahia. Mtoto wangu atakapokuwa anaendelea kuangalia mitandao, wako sekondari, wengine wako chuo, anaangalia mitandao kama hiyo, anakuta mwanaume na mwanaume wanaoana. Na mimi mtoto wangu italazimika aingie kwenye mfumo huo wa kuolewa. Nashangaa mimi ni askofu mkuu, anakuja kuniambia, baba, naomba nikutambulishe mchumba wangu. Anatambulisha mchumba kijana mwenzake. Alafu nchi hii ni ya diplomasia. Tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufikiri, tuna uhuru wa hisia. Kwa nini tusiwe tuna huruma na watoto hawa? Tuwahurumie watoto wetu. Of course sisi tumezeeka. Tunaliacha taifa letu katika mfumo upi? Mimi nimekuwa nikiwa mdogo namsalimia huyu nikiwa nimeunganisha mikono hivi, shikamoo baba, tena unainama. Nafikiri hata juzi mama, mimi nimekwenda Korea, Japan huko, na rais wetu ameona nchi zile wanavyokuwa na heshima, wanasalimia kwa kunyenyekea hivi, kwa kunyenyekea hivi. Mtu akishakuwa shoga atainamaje hivi? Akiinama tu analikandamiza tumbo lake, alafu kinyesi kinafyatuka. Sasa tukikemea hivi, tukionya vitu kama hivi, watu wanalalamika. Utainamaje kumsalimia mkuu? Ukiinama hivi tu lazima kinyesi kifyatuke. Wewe ni shoga. Bila kuangalia kwamba watu wanatukana vipi na nini. Vitu vingine tunaiomba serikali ifunge hii mitandao. Tunaiomba kwa msisitizo sana. Tunaiomba serikali ifunge, kwa sababu wanaweza kwenda nchi nyingine. Ziko nchi nyingine zinapenda haya maswala, lakini mitandao, mtu akionywa kidogo anatukana, mara utukane viongozi wa serikali, utukane viongozi wa dini. Funga.
Hii mitandao ya kihuni ya Kiswahili ifungwe bila kuangalia nani yuko behind them. Huu ni ushauri wangu kama kiongozi wa dini. Mnaweza kuupuuza ninyi kama viongozi wa serikali, tukawa kama tunatwanga maji kwenye kinu. Hawa si watu wamehubiri tu. Shida ya watu wanasema ukizungumza leo watu wataangalia kwenye mtandao, watasikia kwenye taarifa ya habari, kesho itaisha, kesho kutwa tutakuwa na story nyingine. Hapana, jambo linalozungumzwa na viongozi wa dini ni very serious issue.
Ni mwenyekiti wa taifa wa taasisi ya Kiislamu inayoitwa Atakwa Charitable, ambayo inashughulika na ujenzi wa misikiti, kuchimba visima, madrasa na misaada mingine inayohitajika kwa watu wa kada mbalimbali. Leo tumekuiteni hapa kama alivyotangulia kusema, mimi niseme mahusiano ya jinsia moja. Lakini haya ni machukizo mbele ya Mungu. Dini zetu sisi zote zimeharamisha jambo hili, na watu ambao wanashiriki mahusiano haya ya jinsia moja ni watu ambao wamelaaniwa. Na katika historia tunafundishwa huko mambo ya Sodoma na Gomora ni maarufu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ameshaleta maangamizi makubwa. Na pengine hata maangamizi yanaendelea sasa ya matetemeko, mafuriko na majanga mbalimbali huenda yanachangiwa pia na machukizo haya yanayoendelea kufanyika. Lakini baya zaidi, kuna baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikijihusisha katika kuchochea mambo haya. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu tunataraji hii mitandao itumike vizuri, kwa sababu haya mambo ni kinyume na maadili, kinyume na dini, kinyume na mila na desturi yetu sisi kama Watanzania. Sasa tunapoona mitandao ya kijamii inaingia katika mambo ya kuchochea mambo haya, kwa kweli mitandao hii tunaiona kwamba ni hatari kwa vizazi vyetu vya sasa na vijavyo. Na mimi nichukue fursa hii kuungana na viongozi wenzangu wa dini kuiomba serikali, hasa mtandao huu wa X ambao zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, umekuwa na mambo mengi sana maovu ambao wanayaposti. Na kuna watu fulani wamesema huu mtandao usifungiwe nini, lakini mimi naomba kusema kweli, naiomba serikali, tunaiomba serikali yetu tukufu, tunaliomba bunge, maanake sio swala la kumwachia mtu mmoja, tumwachie rais tu, lakini hata wabunge pia tushirikiane. Mtandao kama huu kwa kweli haustahiki kufanya kazi katika nchi yetu. Ni vizuri ukafungiwa ili iwe fundisho na kwa mitandao mingine itakayoshiriki mambo kama hayo ya kuchafua nchi na kuwachafua vijana wetu, kwa sababu wanataka kutengeneza taifa la watu wa hovyo, kitu ambacho sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kukaa kimya. Hivyo naungana na viongozi wenzangu ambao wameshazungumzia jambo hili, kulaani jambo hili na kuiomba serikali, na kila mmoja achukue nafasi yake. Waandishi wa habari, mchukue nafasi yenu kuelezea uchafu huu kwamba ni mbaya, lakini hata madaktari wanaweza kuchukua pia nafasi yao wakaelezea madhara yanayotokana na mahusiano haya ya jinsia moja. Kwa haya machache, nakushukuruni sana kwa kuni.